Utaziona.
Every single part of Mombasa, depending on the success of this, will do something similar. Watapatiwa either a tuk-tuk or a bike that has a carriage. Pili, watapatiwa protective gear. They'll be covered with health insurance. We'll do the certificate of good conduct as well. And then thereafter, we will also give them the necessary equipment. Na watakuwa kazi yao ni kukusanya taka mara mbili kwa wiki, mara moja kwa wiki wafanye spring cleaning katika mtaa wao, and once a month they have to be able to fumigate. So kila mmoja atakuwa anafanya kazi in their respective area. If this works, and I believe it will work, we want to learn for the first 2 or 3 months after July 1st, which is basically in the next 10 days. We have already purchased easy tuk-tuks. We have them with us. We have 4 new compactors that are coming in by July 15th. Our plan is actually to come up with a whole holistic program. Unfortunately, procurement processes in this country take very long, but we have already finalized now. Tunajenga material recovery facility in every sub-county. Hawa vijana ama kampuni zile ambao kwamba watakuwa ni wenye kupatiwa hizo kandarasi na county watapeleka taka pale, sisi tunazibeba tunazipeleka Mwakirunge. At Mwakirunge we just don't dump, we now figure out a way of recycling all that.
Kuna nafasi nzuri ya kucreate employment opportunity, ajira kwa vijana, na njia hii ni kuwapatia vijana vifaa na kuwatuma kule nyanjani kutusaidia katika kuchukua takataka. So hilo ndo lilikuwa lengo kubwa. So one, serikali ya kaunti imenunua tuktuk 27 kwa sasa, na ni mpangilio kwamba tunaangalia ni jinsi gani tutapeleka tuktuk hizi 27 kule mashinani katika kusaidia katika jitihada za kuchukua takataka. Kwa nini tunapeleka tuktuk hizi? Kwanza tunatambua vijana wetu wanafanya biashara ya taka katika hali ngumu sana, wanatumia mikokoteni.